Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Meya wa jiji la Dar es Salaam mstahiki Isaya Mwita Charles amezishauri hospitali binafsi katika jiji la Dar es Salaam kusaidia watu wasio na uwezo wa kulipia matibabu pale wanapougua, ikiwa ni namna moja ya majukumu yao katika jamii. Mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizindua jengo jipya la wagonjwa wa meno ambalo litakuwa na uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wengi zaidi wa meno.
Mnapoona gharama za mgonjwa hana mtu wa kumsaidia, najua mna polisi yenu, angalieni namna gani ya kusaidia, kwa sababu kuna watu wengine kabisa unakuta hawana fedha za kuweza kujitibia, lakini wameshaanza huduma katika hospitali yenu. Kwa hiyo ni wasihi sana, sijajua polisi yenu, ningependa kujua sera yenu inasemaje, lakini ni matumaini yangu kwenu kwamba endeleeni kusaidia jamii hii ya Kitanzania, wasaidieni kwa sababu nyie mnakaa katika mji wangu huu.
Hospitali ya Aga Khan au hospitali yoyote ya binafsi haifanyi kazi bila kuwasiliana na kuripoti kwa wizara mama ambayo ni Wizara ya Afya. Sawa, alafu nategemea uko wilaya gani. Kama uko wilaya ya Ilala, basi mganga mkuu wa wilaya na ofisi yake inakagua facility yako au kitengo chako ili kukupa ruhusa ya kutoa huduma vizuri.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuwajengea uwezo wa kufanya biashara watu wenye ulemavu wa kusikia ambao wengi wao wamekuwa wakipambana na changamoto nyingi za kujikimu kiuchumi na kibiashara. Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia utoaji wa elimu ya biashara la Help Hand, Bwana Biga Kaisi, ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya elimu ya biashara kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, yaani viziwi.
Hawa wajengewe uwezo, kwa sababu pamoja na kwamba wana hilo tatizo la kutokusikia, linakuwa kubwa zaidi wakati ambapo wanafanya shughuli zao bila kuwa na weledi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba itapunguza ukali wa matatizo yao iwapo watajengewa uwezo ambao utakuwa kama una compensate kule kutokuweza kwao kusikia, lakini kuwa na mbinu bora za kupanga biashara na kufanya biashara.
Kupitia mafunzo haya sawa sawa itakuwa imetubadilisha au kuimprove biashara zetu sote washiriki tulioshiriki mafunzo haya, kwa sababu kabla ya mafunzo haya tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, lakini tunafanya kwa kienyeji au kwa mazoea. Sasa vizuri tumepata stadi za msingi za biashara zitatusaidia kutubadilisha na kuimprove biashara zetu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya Mabatini jijini Dar es Salaam wamesema kipindi cha mvua kilichoanza sasa katika jiji la Dar es Salaam kitasababisha washindwe kupita katika barabara hiyo kutokana na kuwa mbovu na yenye mashimo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema licha ya serikali kuikarabati mara kwa mara, lakini bado imekuwa mbovu na kushindwa kupitika, jambo ambalo limekuwa likisababisha kuwa na mashimo na mvua inaponyesha maji kutuama.
Hii barabara kiukweli ni mbovu sana, maana hapa mvua zikinyesha tutashindwa hata kupita. Maana unaona hata sehemu hii hapa hii uwaga inajaga maji mpaka gari zinashindwa kupita. Kwa hiyo kwa maoni yangu serikali itengeneze tu, irekebishe hii barabara. Hii barabara kiukweli ni mbovu sana. Ni kwa msimu wa mvua kiukweli tunashindwa hata kupita.
Kwa mimi ningeomba uongozi, serikali za mitaa wajaribu waje watembelee barabara, waangalie jinsi ilivyokaa, mashimo, magari, kama tukipita na magari yetu yanaharibika, spare ni ghali sana. Wametengeneza afu wakaichumbua tena, hichi kipande kimebaki hivi, kipande ni kidogo tu cha lami kutoka pale, kutoka Afrika sana mpaka hapa, barabara bado ni mbovu kiukweli. Kiukweli kama mvua itaendelea kuonyesha ndo haitopitika kabisa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.